A recent review by the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO, shows that teenage pregnancy and motherhood rate in Kenya stands at 18%. This implies that about 1 in every 5 teenage girls between the ages of 15 to 19 years have either had a live birth or are pregnant with their first child. In Kiwanja area, Roysambu constituency, Nairobi County, we meet Mary Ekiru, who for over 10 years now has sacrificed to save 22 girls affected by teenage pregnancy in her Victor's Children Home.
Mimi nasaidia yule mtoto arudi, just to give them a second chance and also to prove to the world ya kwamba huyu mtu hata kama maisha yake alikatizwa kwa sababu ya jambo hilo, ni kwamba anaweza akaamka na ajitetee na asimame tena na aendelee na maisha.
Meet Faith and Joy, not their real names. They tell us how their parents and lovers disowned them to an extent of being evicted from places they called home after they became pregnant.
Watu wa home wakaleta shida, wakaniambia nafaa kujua kwenye ndapeleka ball. Hadi mwenye alikuwa responsible pia akakataa. So ndo mama akanichukua tu back.
The other reason for saving these girls, as Mary explains, is absence of the ability to raise them because of challenges including poverty. Victor's Home then intervenes by giving a second chance to such girls who their families are unable to cater for their basic needs.
Nilikuja hapa last year. Time nilikuwa na join form 1, saa wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka high school. Sasa wakaongea na mum, wakanileta huku, yaani mzazi mmoja. Mwingine aliaga dunia tukiwa wadogo sana.
Further statistics from UNESCO reveals drivers of teenage pregnancy and motherhood include lack of education, including education on sexual and reproductive health, poverty, early sexual initiation, harmful cultural practices such as child marriages, sexual abuse or violence, and barriers to access to sexual and reproductive health services.
Sana sana wengine they walk in. Anakuja kwa sababu amechanganyikiwa, hajui aende wapi, hajui afanye nini, na pengine siku zake zimefika. Kwa hivyo anakuja, anaongea, tunajaribu kumfuatilia kama tunaweza msaidia akiwa kwao. Mzazi akikataa ama ule mwenye huyo mtoto akikataa, ndio sisi sasa tunachukulia.
In her efforts to try and talk to some of the parents and families to accept the girls and give them a second chance, their response is often that the girls have embarrassed them as parents, ending up chasing them away from home.
Wengine hata wakijua ya kwamba mtoto amepata mahali, hawaongei, wananyamaza, hawapigi simu, hawafuatilii, kwa sababu kwao mzigo umewaondokea mara mbili ya ule mtoto wao na huyu msichana, ule mtoto na huyu msichana. Kwa hivyo wengine wako sawa na wengine hata hawataki kujua. Yeah, kuna watu hawataki kujua.
Na hata labda ukijaribu kuwafuatilia, labda uweze kuongea nao.
Nimejaribu, wengine unafuatilia na wanasema ya kwamba hawataki huyo mtoto aliwahaibisha.
Victor's Children's Home gives the girls another chance to continue their studies, gain skills in different arts such as beauty, braiding, sewing, and beading, among other artistic skills.
Saa hii niko boarding school na naachanga tu mtoto akiwa sawa, naenda nasoma nasoma, nikirudi bado ako sawa, hakuna shida yoyote. Imenisaidia sana katika masomo yangu na kulea mtoto.
Wanakulipia karo ya shule.
Wananilipia karo ya shule. Hata kila kitu yenye nahitaji ni wao wananisaidia nayo. Hata kama ni pocket money wao wananisaidia.
Mary, however, explains that despite a part of the community giving critics that she is encouraging child sex by giving the girls a second chance, she says that her fear is that one day she will be unable to raise them due to lack of finances. She is therefore calling on well-wishers for their hand in raising the girls.
Charity ukosa ladha ama ukosa umuhimu wake wakati unasaidia mtu ndio aje akusaidie. That is not charity. That is business. That is hiyo ni kuwekeana nini deni ya kwamba nitafanya hivi na wewe kesho ufanye hivi. Hiyo ni deni. But charity is when you support, you help without expecting anything in return.
This call has also been given to President William Ruto in contributing to fulfill the dreams of young generation.
Ningependa kumwambia Rais William Ruto to support sisi kama youths wadogo kwa kusoma, juu the moment unasoma unaweza eka all your mind and efforts kwa masomo, ndo at least uone hadi mimi nataka kufika mahali fulani, yaani ndoto yako isididimie. Wasaidie tuweze kusoma, tuweze kutimiza ndoto zetu, na pia sisi tukitimiza tutasaidia wale wengine.
Mary Ekiru has, however, not given up hope for helping despite the loss of her husband and son, who were her source of motivation. Caroline Kimwele for KUTV.